Tunapozungumza kuhusu maadili, naomba tuwe watu halisi, tusizungumze kama kitu cha siasa, tuzungumze kama vile tunamwadresi mtu ambaye atakwenda kusikia ujumbe wetu. Naomba tuanze na sisi tulioko hapa. Sisi tulioko hapa ndio vinara na tunatoka kwenye familia, na sisi ndio vyanzo vya haya maadili. Umetoka kwenye familia yenye baba, umetoka familia yenye mke, yenye watoto, umeaga ulikotoka, wanajua uliko. Lazima tuanze na sisi, tusinyooshe vidole kwa wengine wakati kuna vingine vinaanzia kwetu. Naomba nikupe tofauti ya mzazi na mlezi. Hivi ni vitu viwili tofauti. Mzazi anakuwa mzazi by default, yani ni automatic, unaweza kuwa mzazi wewe una akili zote, una akili zote, umepinda hujapinda. Yani kitendo cha mbegu kumwingilia mwanamke na mwanaume wakakutana, unakuwa mzazi. Una sifa, una sifa, una kabila, unajijua, hujijui, unakuwa mzazi. Na ndio maana huyu aliyekuwa mzazi ana uwezo kuacha wale watoto akawatelekeza. Ndio maana inawezekana yote akawa mzazi. Issue, je, wewe ni mlezi? Unachagua kwamba nimewazaa hao watoto, ndio sijamuoa huyu mama, lakini mtoto ni jukumu langu, nitamsomesha. Niko na hawa watoto, nimekosana na mama yao, lakini hawa watoto hawana tatizo na mimi, natakiwa niwaendeleze. Ndio tuna changamoto na mke wangu, lakini sisi ni taasisi ya ndoa, lazima nichukue majukumu. Kuwa mlezi ni uchaguzi binafsi, na ndio maana wanaotakiwa kuwa kwenye familia ni watu ambao akili zao ziko timamu. Sasa swali, wewe ni mzazi peke yake au ni mlezi? Lazima uanze kujiuliza. Na ukishakuwa mlezi, maana yake ni responsibility tu, lazima uchukue majukumu. Sasa maadili yanaanza kuvunjika pale ambapo kuna mtu anashindwa kusimama kwenye majukumu yake, ndipo maadili yanapoanza kuisha. Tunaishi kwenye kizazi kigumu kidogo. Tafiti zinaonyesha mtoto anachukua kwa 80% vitu anavyoviobserve, vitu anavyoviona kutoka kwa wazazi, na 20% peke yake vitu anavyovisikia kwa wazazi. Leo tuko kwenye familia ambazo wazazi wanazungumza kuliko kutenda. Maana yake watoto wa hizi familia wanachukua 20% peke yake, 80% hawachukui kutoka kwa mzazi. Lazima baba ujiulize, unawakuza watoto wa namna gani unaporudi kila siku kesho yake. So tuna watu wengi wazazi siku hizi wa baba hawalali leo, wanalala kesho. Unalala kesho, maana ukishalala zaidi ya saa 6 unalala kesho, hujalala leo. Sasa mtoto hakuoni umerudi lini, umeondoka asubuhi hajakuona, mtoto anakuona weekend tu. Kesho na kesho kutwa 80% ana learn alivyoona umemtengeneza mtoto wa namna gani. Wengi tunakimbizana na pesa kwa sababu tunataka kuwaachia watoto wetu vitu, bila kusahau kwamba watoto hawahitaji sana vitu vya kuwaachia, bali namna gani wewe unajiacha katika akili zao. Tunakimbizana sana kusevu pesa na kukimbizana na maisha kwa sababu kuna vitu unataka uwaache kwao bila kujiuliza wao watakumbuka umewaacha katika hali gani, ni namna gani wewe umekuwa vile wanavyotamani. Nimekuwa nikiongea na wanaume mara nyingi na kuwauliza, jiulize, binti yako anakuja kutolewa posa, mmekaa kwenye kikao cha mahari, alafu kijana anayekuja kutoa posa ni kijana ambaye unamfahamu, ana tabia zote na maadili yote kama wewe, utapokea posa? Utapokea posa? Kwa nini? Kwa sababu kijana huyu ana maadili yote. Sasa mara nyingi tunashindwa kujua kwamba vile vitu tunavyotamani watoto wetu wawe, kioo cha kwanza cha watoto wetu kuwa sio shehe, sio mchungaji, sio nabii, sio mwalimu. Kioo cha kwanza ni wewe. Unaongea vipi na mama yake mbele yao? Wanaona. We mama unamjibu vipi huyo baba yao mbele yao? Wanaona. Ndio umetengana na baba yao, unawaambia vipi kuhusu tabia za baba? Baba yao alikuwa hapa, angetoka baba yako amekufa. Mwambie ukweli, mfundishe. Ndio mnapitia changamoto, tumia changamoto hizo kuwaelimisha watoto kwamba kesho na kesho kutwa atakapokuwa na ndoa, maisha sio kama kutafuna Big G, kuna changamoto wajifunze. Sio muda wa kumwambia kuhusu mabaya ya baba yake, na baba naye anamwambia mabaya kuhusu mama yake. Kesho na kesho kutwa Mnatengeneza nini? Haitakuwa furaha siku watoto wako wameoa na kuolewa, ameachika na kuja kukwambia nimeshindwa kwa sababu hii na ile. Lakini ukigundua, ukichunguza, unakuja kugundua kabisa wamezalisha kopi yako. Maneno uliokuwa unazungumza ndio ameenda kumwambia mume wake. Leo amekuja amepoteza kichane cha meno kwa sababu amepigwa, kwa sababu alisema maneno yale yale uliyosema. Naomba niwakumbushe, kioo cha kwanza kwa watoto wetu sio wale wanaopatikana nje ya mlango wa nyumbani, bali wale wanaopatikana ndani ya mlango wa nyumbani. Na mtu wa kwanza ni wewe. Mwisho, pamoja na ugumu wote wa maisha, pamoja na kutafuta, pamoja na kiu ya kila kitu, baba na mama, weza una mume una mke au ni single pale kutokana na watoto wako, ninaomba ujitahidi kuwepo kwa watoto wako. Naomba nikwambie, watoto wetu nyakati ambapo tumemaliza kustaafu raha za maisha, watakapokuwa watu wazima hawatokumbuka sana zawadi na vitu vilivyowapelekea, watakumbuka nyakati tulizokuwa nao. They will never remember the presence, they will remember the presence. Nyakati ambazo ulikuwa nao, vitu ulivyokuwa unaongea nao, hadithi ulizokuwa unawahadithia. Sio kila wakati ukikaa nao unaambia maisha magumu, maisha magumu, niache maisha magumu. Wanahitaji story na wewe, wanahitaji nyakati na wewe. Lakini wengi wanasema tuko busy, hatuna muda. Mbona una muda wa kukaa baa? Mbona una muda wa kukaa kwa yule uliwaambia ni mama mdogo wao? Mbona una muda wa kukaa kwenye simu muda mrefu? Mwisho, amua kwa dhati kuwa mfano wa kwanza bora kwa watoto wako. Amua na ujiambie kwamba urithi wa kwanza ambao namuomba Mungu anifanikishe kwa watoto wangu ni kuwaacha nilivyo mimi, ni kurithisha picha yangu kwenye maisha yao. Naomba nikwambie, mimi ni mshauri wa kisaikolojia. Watoto wengi walioko kwenye ofisi yangu wenye matatizo ya addiction au uraibu ni watoto wanatoka kwenye familia nzuri, wazazi wana hela, wazazi wana uwezo. Client wangu mmoja wa mkoa fulani, sitaki kutaja, ameitwa shuleni kwenye chuo, mtoto wake wa kiume anayesoma, ana watoto wa kike wanne, mtoto wa kiume mmoja ambaye alifikiri huyu mtoto ndio atakuwa mrithi katika kampuni yake ya usafirishaji, millionaire. Ameitwa kule kwenye chuo, amemwambia tunataka umekuja umuondoke na mtoto wako. Kwa nini? Wakamwambia mtoto wako ana addiction ya bangi. Yule baba alisikia kama kichomi, akaomba atoke nje, akaletewa kiti akaketi, akashindwa kuketi kwenye kiti, akakaa chini. Mwaka wa 4 huu yule baba hajatoka kwenye wheelchair, yuko kwenye baiskeli ya magurudumu kama kiwete. Aliyemketisha kwenye baiskeli ile nani? Mtoto wake. Unakuja kuongea na mtoto ameanza hizo tabia baada ya kutafuta kitu cha kuvent, cha kupumua, baada ya kuona baba yake na mama yake wana magomvi. Unamuuliza mtoto, hofu yako ilikuwa nini? Alikuwa anasema hofu yangu ninajiuliza naishi vipi baba na mama wakiachana. Wazazi hawajui kwamba wao ndio walikuwa chanzo cha mtoto. Leo mtoto amekuwa chanzo cha baba kuketi. Naomba amua kwa dhati kwenye akili yako kuwa rithisha watoto wako vile ulivyo. Na jisikie raha sana siku ukiona watoto wako wamekuwa kama wewe. Unaweza kuwa hujawaachia kiwanja, hujawaachia benki akaunti iliyonona, lakini ukiacha maadili mema yaliyotoka kwako kwenda kwao, watakukumbuka milele, hawatakumbuka viwanja na magari. Mungu awabariki sana.